Hivi karibuni kuna mkutano ulifanyika Ufaransa, mama alihudhuria, tulipata fedha lakini tulipata maarifa na wataalamu wapo tayari kutuletea kila facilities ili lengo na madhumuni nishati safi ya kupikia ifike majumbani. Hatutakuwa na chakula safi na salama kama tutaendelea kutumia kuni na mkaa. Unajua kwamba kuna miti mingine ukiichoma inakuja na harufu yake. Kwa hiyo kuna hatari ukapika hata ugali nyumbani au mboga ikaja na harufu ya mti uliopikia, aidha mkaa au kuni. Lakini ukipikia gesi, chakula kinakuja kwenye asili yake. Na umuhimu wa kutumia gesi, kwanza umuhimu wa kimazingira. Tukiwa sote tunatumia nishati safi ya kupikia, manake hatutokwenda kukata miti, manake mazingira yetu, misitu yetu, miti yetu itabaki salama. Lakini umuhimu mwingine, tutaepukana na maradhi mengi sana. Kuna watu humu sasa hivi kifua chake kibovu kwa sababu ya moshi unaotokana na kuni na mkaa. Kuna watu humu sasa hivi ana tatizo pengine la ngozi au jingine kwa sababu ya moshi. Kuna watu humu anakwambia mimi nina kensa ya kifua au mapafu kwa sababu ya moshi. Sasa tukienda kwenye gesi, gesi unapika kimya kimya, hakuna moshi, hakuna kelele, labda kile kinachopwaga kinachochemka kinaleta kelele, lakini gesi haina kelele. Naombeni sana Watanzania, twendeni tukatumie nishati safi ya kupikia. Lakini hata ukiangalia kwenye gharama, haina gharama kubwa. Leo ukiondoka nyumbani baba, uache kila siku shilingi 5,000 ya mkaa. Ukiipiga 5,000 mara 30 mara mwezi mmoja ya mkaa tu, manake kwenye mkaa tu au kuni, wewe unaacha 150,000 kila mwezi. Bado mboga, bado ugali, bado ya kuchemshia maji kwa ajili ya baba kukoga jioni. Nini maana yake? Ukitumia gesi yako unapunguza hata gharama za kununua mkaa. Kwa niwaambie Watanzania, Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza viongozi wote sasa tuende tukahamie kwenye nishati safi ya kupikia ambayo ni gesi, umeme, nishati nyingine. Sasa hivi kuna mpaka mkaa mbadala. Watu wanatengeneza mikaa mbadala sasa. Acha hii ya kuni. Wana makaa yao wanatengeneza, lakini sio mkaa huu wa kutengeneza kwa kuni. Twende tukatumie hiyo, nayo ni rahisi zaidi ukilinganisha na matumizi ya kuni na mkaa.